Analala, anaota, anateseka, anapigwa mapanga, anapiga kelele na hakuna wa kumuokoa, anazama baharini na hakuna wa kumuokoa.
Naam.
Baadaye anazinduka, hapati mazingatio kwamba roho yangu ambayo ilishaondoka na imerudi, naweza nikapata nafasi ya kujirekebisha makosa yangu, ili huko kuangamia ikitokea ni baada ya kufa halisi, siwezi kurudi, niweze kupona.
Naam.
Kwa hiyo basi, kwa kuwa sisi kufa hakuna budi, na Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, ya ayuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, ewe mwanadamu, hakika yako wewe ni mwenye kujipinda mno kwa amali mbalimbali za kheri na za shari, wewe unafanya tu amali, famulaqihi, basi Mola wako utakutana naye tu, na hakuna mwenye akili timamu anayepinga kufa. Kwa hiyo ikiwa tutakutana na Mola, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kusherehesha aya hii, baadhi ya hadithi zake akaeleza hadithi moja ambayo wakeze walishtuka na kumwambia Mtume hilo bwana, hapana.
Naam.
Mtume alisema hivi katika Sahih Bukhari, kuna hadithi Mtume amesema, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu, yeyote ambaye atapenda kukutana na Mola wake, basi Allah naye atapenda kukutana naye. Yaani mwanadamu yeyote ambaye atapenda muda wowote akutane na Mola wake, yaani afe, basi Mungu naye atapenda akutane na huyo mja.
Naam.
Waman kariha liqaa Allah, na yeyote ambaye atachukia kukutana na Mola wake akawa hapendi kufa, basi kariha Allahu liqaahu, Mwenyezi Mungu naye atachukia kukutana naye. Wakasema wake wa Mtume katika riwaya nyingine ni Bi Aisha, akamwambia Mtume, inna lanakrahul mauta. Mtume, acha habari zako hizo bwana, eti mtu apende kufa? Akamwambia sisi tunachukia kufa. Iweje utuambie anayependa kufa ndio Mungu naye apende afe akutane naye vizuri, anayechukia kufa ndio Mungu achukie akutane naye vibaya? Sisi tunachukia kufa bwana. Na bila shaka sote hapa hakuna anayependa kufa, au yupo?
Hakuna.
Hakuna. Lakini nikisema hapa wanaopenda pepo wanyooshe, tutanyosha sote.
Kweli.
Wanaopenda pepo wanyooshe, sote tutanyoosha. Lakini huku tunafahamu pepo hiyo hatuingii la tufe. Lakini nikija swali la pili, haya nyinyi wenzangu mnaopenda pepo kama mimi, anayependa afe anyooshe, utakuta hakuna anayenyoosha. Na ndio maana jinsi ya kwamba wanadamu tulivyoumbwa tunaogopa kufa. Hata ukigombana na mwenzio tu akakwambia utaona wewe, utaona, hilo neno utaona, mtapelekana hadi mahakamani. Ameniambia nitaona, amenitishia maisha, amenitishia maisha, nitaona. Ni kwa sababu kifo kinaogopewa na kila mtu. Sasa Mtume alipoambiwa na Bi Aisha vile, Mtume akasema laisal amru kadhalika, jambo si hivyo mlivyoelewa nyinyi, bal lakini innal mu'mina, Mtume anafafanua sasa, innal mu'mina idha hadarahu almautu bushira binaimi llahi ta'ala wa ridwanihi falaisa shay'un ahabbu ilayhi mimma amamahu wa innal kafira idha hadarahu almaut bushira bi'adhabi alqabri wa bi'adhabi llahi wa iqabihi falaisa shay'un akrahu ilayhi mimma amamahu fa ahabba liqaa Allahi alladhi bushira bi'adhabi binaimi llahi wa jannatihi fa ahabba liqaa Allahi wa ahabba Allahu liqaa.
Walladhi bushira biadhabi llahi kariha liqaa Allahi fakariha Allahu liqaa. Mtume anasema hakika muumini pindi anapofikiwa na alama za kufa, ile sakaratul maut, bushira, huwa anabashiriwa biridhwani llahi, radhi za Mungu, wa jannati, na pepo yake. Anaona kule anakoenda, ule muda yuko kwenye sakaratul maut, muumini huwa anaonyeshwa kule anakoenda. Sasa Mtume anasema muda ule, falaisa shay'un ahab ilaihi, hakuna jambo lolote analolipenda zaidi mtu yule katika muda ule, minal maut, kuliko lile jambo la kufa ambalo liko mbele yake. Fa ahabba Allahu liqa'ahu, basi Mwenyezi Mungu naye muda ule ule anamsubiri kwa hamu zote afe amtie peponi. Na ama kafiri atakapofikiwa na alama za kifo, huwa naye pia anaonyeshwa kule anakwenda, muda ule anachukia, hakuna jambo lolote analolichukia muda ule kuliko kufa. Basi na Mungu naye anachukia zaidi, anamsubiri kwa hamu amue amtie motoni. Ndio Mtume alichofafanua kwamba atakayependa kukutana na Mola wake, basi Mwenyezi Mungu atapenda akutane naye. Sasa kwa vyovyote vile kukutana na Mungu vibaya hakuhitaji maandalizi, lakini kukutana na Mungu vizuri kunahitaji maandalizi. Yaani ili uende motoni wala usihangaike, wewe ishi tu, kula, lala, cheza, acha ibada, utaenda motoni vizuri tu. Lakini ili upate pepo lazima ushindane na maadui watatu.